Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nikukaribishe tena katika tafakari kwa siku hii ya leo ambayo Mungu ametupatia tarehe 22 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Na tuombe. Mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe Mungu uliyemtuma na kumtoa mwanao ili afe kwa ajili ya dhambi zetu, lakini na sisi vivyo hivyo tunatamani kumjua na kujua kusudi ambalo liko ndani ya maisha yetu. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wako tayari kusikiliza maandiko yako matakatifu. Ninaomba kwa ajili ya ufahamu na uelewa wa kimungu ili yale yote watakayoyasikia Mungu akayafanyie kazi. Tunaomba uanze nasi katika mafundisho haya na ufululize nasi na kumaliza nasi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, nikukaribishe tuanze kwa kusoma maandiko matakatifu yanayopatikana katika Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ya 4 kuanzia aya ya 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akakemea upepo, akaiamrisha bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ndilo neno la Bwana. Mtu wa Mungu, tafakari hii ni kuombe sana uielewe kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu atapenda uielewe, ili tuweze kuishi maisha ambayo Kristo akiangalia anaona kwamba unaishi maisha aliyokuchagulia yeye kuyaishi. Hii ni habari ambayo inamhusu sana Yesu na wanafunzi wake, lakini kwa kanisa la leo inakuhusu sana wewe na mimi. Na kichwa cha somo hili, tutakuwa na mwendelezo wa hili somo, lakini zaidi sana ni namna ya kumjua Mungu, njia za kumjua Mungu. Ni namna gani tunaweza tukatumia tukamjua Mungu kwa urahisi katika maisha yetu. Najua umeshajifunza vitu vingi, unaelewa vitu vingi kuhusu Mungu na najua unampenda Mungu, lakini kuna namna ambayo tunapaswa kuitumia ili kumjua Mungu. Na nasema hivyo kwa sababu ukisoma mstari wa 41 unasema, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu hata upepo na bahari humtii? Hapo unaona kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa naye siku zote katika kipindi cha utume, waliona miujiza yake mingi, ishara na maajabu, lakini siku ya dhoruba walishangaa kuona upepo na bahari vikimtii. Kwa hiyo hawakumjua Yesu vizuri. Nimepata mafunuo katika njia ya kumjua Mungu vizuri, na mimi natamani mafunuo haya ya kusaidia umjue Mungu vizuri. Kama wangekuwa wanamjua Mungu vizuri, maana yake hata katika kipindi cha dhoruba wasingepata shida kujua. Sasa kama upepo unamtii, bahari inamtii, lakini wao ambao wameishi na Yesu kwa kipindi kirefu kidogo wameshindwa kumtii, wameshindwa kumjua. Hii inatupa wasiwasi, na hii inaweza ikatupa tafsiri hata baadhi ya wengine wengi tulionao katika kanisa leo wanamtaja Yesu lakini bado hawamjui vizuri. Wamemkaribisha Yesu na kusema kwamba karibu katika maisha yangu, lakini kuna wasiwasi kwamba hawamjui vizuri. Na ndio maana dhoruba zinapotokea wanaacha kumwangalia Yesu, wanaiangalia dhoruba. Dhoruba zinapotokea wanaacha kumwangalia Yesu, wanawaangalia waganga wa kienyeji. Dhoruba zinapotokea wanatafuta visingizio vya ajabu visivyokuwa na maana, kwa sababu hawakumjua Yesu vilivyo. Na hapa acha ni ambatana wewe vizuri katika hizi pointi ambazo nimeziandaa mahali hapa. Pointi ya kwanza ni kumtafuta kwa bidii. Tunapoongelea kwa habari ya kumjua huyu Mungu, kumjua huyu Yesu, ni lazima tumtafute kwa bidii. Ukisoma Mithali 8:17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hapa anatupenda, inawezekana unampenda pia Mungu. Na hapa sidhani kama haumpendi Mungu, ninaelewa unampenda Mungu na ndio maana umefanya mengi kwa habari ya Mungu, lakini hapa anamaanisha Unapoanza kusema kwamba unampenda Bwana Yesu, maisha yako, kazi zako, imani yako itoe picha kwamba kweli unampenda Bwana Yesu, na sio kwamba unampenda kupitia maneno, lakini anataka uonyeshe kwa matendo kwamba unampenda huyu Bwana Yesu. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likatoa picha mbele za Mungu kwamba tunampenda ni kumtafuta kwa moyo wote. Yaani kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Zamani sisi wazee wa zamani kidogo tulikuwa tuna nyimbo, naamini hata leo mnaimba, na ninyi ambao tumekuwa pamoja kwa miaka hiyo mtaelewa. Kuna nyimbo zilikuwa kama ile Jesus is number one au Jesus is everything to me. Hizo nyimbo tulikuwa tukiimba, lakini wanataka tuone, walimu wetu walikuwa wanatufundisha, wanatamani tuone tukisema Jesus is everything to me. Anataka aone kweli umembeba Yesu na yeye ni kila kitu kwako kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, sijui kama huwa unamaanisha ukiimba nyimbo yoyote inayohusu kumpenda Mungu. Sijui kama huwa unamaanisha unaposema Mungu nakupenda, unaposema Mungu ninakupenda na wewe ndio kimbilio langu, lakini najua unamaanisha na nakuombea kama haukuwa unamaanisha, siku ya leo utakaposema Yesu ninakupenda ukamaanisha unavyompenda. Utakaposema Yesu nakuhitaji ukamaanishe ni kwa namna gani unavyomhitaji. Kusoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Moyo wako wote, kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Huko ndiko ambako kutatoa tafsiri ya kumjua Bwana Yesu. Huko ndiko ambako kutakupa kibali cha kumjua Bwana Yesu. Lakini si hivyo, hata ukisoma kwenye Mathayo, ile Mathayo 22:37 mpaka 38, neno la Mungu nasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Japo kwa wengine inakuwa ngumu kumpenda kwa moyo wao wote, kwa sababu watakapoambiwa kwa habari ya kujitoa kuhusu Mungu wanaanza kudoubt. Watakapoambiwa kwa habari ya kuwapenda wengine, kwa sababu ukimpenda Mungu lazima uwapende wengine, kwa sababu wameumbwa na huyo Mungu unayempenda, na Mungu anataka aone jinsi gani unavyoishi na hao watu wa nyumbani kwako, vitu gani, namna gani unavyoishi na watu wanaokuzunguka. Huko ndiko kumpenda Mungu. Na kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu, kwa sababu umeamua kutaka kumjua Mungu, ninakuombea ukampende Mungu kwa moyo wako wote. Akili yako hata kama kuna muda inakataa kwa sababu ya mazingira ulionayo, lakini neema ya Mungu ikusaidie akili yako ikampende Mungu. Hata kama kuna kipindi umeshindwa kutoa mali zako kwa ajili ya Mungu, ninakuombea neema ya Mungu ikusaidie ukampende Mungu kwa mali zako zote. Lakini jambo la tatu, kulijua neno lake. Neno la nani? Neno la Mungu. Walimu mara nyingi tumekuwa na utamaduni tunapofundisha mashuleni huko, mwisho wa siku tunawaachia watoto au wanafunzi notes kwamba kama darasani hakuwa ameelewa vizuri, tunaweza tukawapa zile ambazo tumeprint au tunaweza tukawaandikia ubaoni. Lengo ni kutaka wajue kile ambacho tumekusudia. Na hapa mara nyingi wakipewa notes ili waweze kufanya vizuri ni wale watakao kuwa tayari kufuatilia zile notes ambazo wamepewa. Ile kazi ambayo umeachiwa na mwalimu kwa ajili ya kwenda kujisomea, hao ndio wanaweza kufanya vizuri. Lakini ukipewa notes alafu ukaenda ukakaa nyumbani ukasema kwamba hizi acha niziweke labda kabatini, niziweke chini ya meza, niziweke mezani, mpaka yule anayefanya usafi anakuja anatoa anaziweka pembeni, hauna muda nazo tena. Ni ngumu sana kulielewa somo la mwalimu ambaye amekusudia kutamani wewe uweze kuelewa. Lakini unajua ni kwa nini walimu wanatoa notes ili ukajisomee? Ili walijue vizuri somo, na isingekuwa hivyo wengi wasingeelewa. Sasa hiyo ni darasani, lakini hata katika maisha ya imani tunaelekezwa kumtafuta Mungu kupitia maandiko kwa kulijua vizuri neno la Mungu. Sawa, umeenda kanisani, si kwa nani, kwa nani, huko na huko, umefundishwa, umehubiriwa, umeambiwa habari nyingi sana kwa habari ya Mungu, lakini una muda wa kutenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu kupitia neno wewe mwenyewe. Ndicho ambacho nakuombea leo na nakushauri leo, uwe na muda wa kumtafuta Mungu kupitia neno lake yeye mwenyewe. Ukisoma Mathayo ile sura Ya 22 mstari wa 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Yesu mwenyewe anatuambia tunapotea kwa sababu hatujui maandiko wala uweza wa Mungu ndani yetu. Mungu akusaidie unapomtafuta kupitia maandiko, uweza wa Roho Mtakatifu uwe ndani yako uyajue. Lakini ukimjua Mungu, uwe sababu ya wengine kumjua Mungu. Ukimjua Mungu na kumpenda Mungu, uwe sababu ya wengine kumpenda Mungu. Kwa sababu kumekuwa na changamoto, baadhi ya watu wakishamjua Mungu wanajitenga na wale wasiomjua Mungu. Mungu anataka ukishamjua wewe na wengine wakujue, wamjue Mungu kupitia wewe. Ukishampenda Mungu ukaonyesha upendo mbele za Mungu na upendo wa Mungu umekolea ndani yako, Mungu anatamani wengine wajue pendo lililoko ndani yako kupitia neema yake, ili na wewe uwafahamishe wengine wamjue Mungu. Mungu akusaidie. Na huu ni mwendelezo, tutaendelea kwa kipindi kingine, lakini tumejifunza kwa habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Tumejifunza kwa habari ya kumtafuta kwa moyo wote. Tumejifunza kwa habari ya kulijua neno lake. Neno la Mungu likusaidie kumjua Mungu alivyo, ili ukaishi kulingana na kusudi la Mungu. Mungu akubariki, na tuombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu wametenga muda wao kwa ajili ya kutamani kukujua. Na siku zote Mungu unatamani tukujue, unatamani tukutafute, unatamani tukupende, unatamani tulijue neno lako. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu akalijue neno lako, e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya binti huyu, naomba kwa ajili ya kijana huyu akalijue neno lako, e Bwana. Akilijua neno lako shetani hawezi kumzonga zonga tena. Akilijua neno lako shetani hawezi kumtesa tena. Akilijua neno lako maneno ya watu hayatampa shida tena, kwa sababu neno lako litakuwa ndani ya moyo wake. Neno lako likapate kuwa baraka kwake. Neno lako likapate kuwa sehemu ya maisha yake, e Bwana. Umbariki na kumtunza anapoianza hii siku. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.